Tarkil wajibi, kuhalalisha kuacha wajibu, idha kana fi fi'lihi mashaqqa, ikiwa ndani ya kuyafanya mambo ya wajibu kutakuwa na mashaka, talhaqul mukallafa, yatampata mtu aliyelazimishwa na sheria. Kaibahati alfitri, kama kuhalalisha kula mchana wa Ramadhani, fi Ramadhani lilmusafiri walmaridhi, kwa msafiri na mgonjwa. Hili maarufu liqaulihi ta'ala, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au yuko safarini, basi na hesabu siku nyingine ale katika siku zile. Hilo liko wazi, hatuna haja ya kulitolea maelezo mengi. Tatu, ibahati aluqudi wa tasarrufati, kuhalalisha mikataba na matumizi, allati yahtaju ilaiha nnasu, wanaoyahitajia watu, maa mukhalafatiha lilqawaid almuqarrara, pamoja na kwamba yanakwenda kinyume na kanuni zilizothibitishwa. Na hili nalo limefahamishwa sana huko nyuma. Ka aqdi salami, kama mkataba wa biashara ya mkopo, fa innahu bai'un limadumin, kwani ni kuuza kitu kisichokuwepo, wa bai'ul ma'dumi batil, na kinachouzwa ambacho hakipo ni batil. Walakin shar'a ajazahu, lakini sheria imeruhusu lihajati nnasi ilayhi, kwa sababu ya watu kuhitaji jambo hili. Wamituna mfano wake aqdul istisnai, mikataba ya kutengenezesha vitu. Kama mnakumbuka tumeyasema haya kule kwenye mambo ya nini ya alwajibu walharamu walmakruhu walmubahu, na tumetoa maelezo mengi sana kuhusu mifano hii. Kama mtu hatalii au harudii ataona kitu kipya hakifahamu, lakini kama mtu anarudia vizuri, anatalii vizuri, hapati tabu tena kuyakumbuka haya. Lakini kwa faida ya wengine ambao hawana vitabu nitayafafanua kwa kiasi fulani. Kuna bai inaitwa bai'u salami. Bai'u salami ni kuuza kitu ambacho wakati mnauziana hakipo. Hiyo ndio bai'u salami. Wakati mnauziana kitu kile hakipo. Unamuuzia ng'ombe mtu, lakini ng'ombe yenyewe yuko shamba, yuko kijijini, nyie mko mjini, kwa nakuuzia ng'ombe dume, rangi yake kadha kadha, ana umri kadha, anakadiriwa kuwa na uzito wa kilo kadha, nataka milioni 1. Mnakubaliana, anakupa ama zote au nusu, uende ukamlete. Sasa ukimleta lazima awe na sifa zile zile ambazo umezielezea wakati unamuuza pale, hayupo. Asije akaletwa akatofautiana na vile ulivyoelezea, biashara itakuwa mgogoro. Hamjawafikiana na lazima mtu achukue pesa zake. Hii ndio inaitwa bai'u salami. Hii kimsingi ilikuwa haifai, kwa sababu unauza kitu wakati unapokiuza hakipo. Lakini katika dunia ukibana sana ukasema biashara hizi hazifai, watu watapata tabu, mambo mengine yatakuwa haiendi. Kwa hivyo sheria ikaruhusu, lakini ikabana kwa masharti kwa kile kinacholetwa kiwe kinafanana na zile sifa zilizotolewa wakati mnakubaliana kwenye biashara. Hiyo ndio bai'u salam. Katika aqdul istisnai, mkataba wa kutengenezesha ni kama hivi, unakwenda kwa fundi ya kutengenezea mlango. Sasa unamwambia unataka mlango wa aina gani, kwa urefu gani, mti gani, nakshi za aina gani. Na siku hizi wameendelea sana, wana picha wao, wanakuonesha kwenye album yao, chagua mlango nao utaka. Kwa hivyo wewe unasema nataka mlango kama huu, maana ule si mlango, ile ni picha ya nini? Ya mlango. Nataka mlango kama huu. Kwa hivyo unamlipa pesa kama ni nusu advance mnapokubaliana, anakutengenezea mlango kama ule unaotaka. Hiyo nayo ni kama bai'u salami, ni aqdul istisna. Lakini tofauti ya bai'u salami na aqdul istisnai ni hii moja, kwamba kwenye bai'u salami kile kitu kinachouzwa kipo, hakipo pale mnapokubaliana tu, kiko mahala pengine kikaletwe. Lakini aqdul istisnai pale mnapokubaliana kile kitu chenyewe hakipo, hakijatengenezwa bado, kuna maelezo tu au picha tu ya kitu hicho. Umeona? Kwa mfano una harusi, unapikisha biriani, so asubuhi unakwenda unalipa pesa mlipokubaliana, nataka saa 8 au saa 7 mchana biriani umeshafika. Sasa unafikiri yeye anakuwa keshaipika ile biriani? Si anategemea zile pesa ulizompa ndo akanunue vifaa apike nini? Apike biriani. Kwa hivyo hii ndo aqdul istisnai, mkataba wa kutengenezesha kitu. Ina maana wakati mnakubaliana kile kitu hakipo, zile pesa utakazotoa ndo zitakazokuweza kuanza kutengeneza kile kitu. Kwenye bai'u salami wakati mnakubaliana kile kitu kipo, hakipo pale mnapokubaliana nyinyi, kiko mahala pengine mpaka kiletwe. Mmezitofautisha baina salami na istisnai, eh? Zikijitokeza mbele tena sitoi maelezo kwa sababu najua mshaelewa. Msinitumbulie macho, tufahamiane vizuri, mkatalii, mweke vichwa vyenu sawa sawa, ndo kusoma.
Kipengele namba 4, rafu lahkami shaqati, kuondoa hukumu zenye mashaka au zenye uzito, allati kanat, ambazo zilikuwa mashru'atan fi sharai sabiqa, zimewekwa kisheria katika sheria zilizotangulia. Kwa mfano sheria ya Taurati ya Nabii Musa au manabii wengine katika sheria zao walizokuwa wamepewa zilikuwa zipo, lakini zimeonekana sheria zile zina mashaka, zimeleta uzito baada ya utekelezaji. Kwa hivyo Uislamu unaweza kuja ukaziondoa sheria zile ambazo zilikuwa zina mashaka, na hii inaingia kwenye mlango wa nasikh na mansukh. Wa takhfifi fiha, na kupunguza ndani yake. Nyingine hazijafutwa, zimepunguzwa. Nyingine zimefutwa kabisa, ndo naskhi alkulli, naskhi alkulli kufuta yote, na nyingine zimepunguzwa takhfifu, inakuwa naskhi aljuz'i, imepunguzwa baadhi yake, sio yote. Wa takhfifu fiha, na kupunguza ndani yake, anil ummati alislamia, katika umma wa Kiislamu. Kwa mfano hii funga ya Ramadhani, wamelazimishwa kufunga waliotangulia. Wako waliowahi kufunga miezi 6, nusu mwaka, halafu wengine wakawa wanafunga miezi 3, robo mwaka, na wako waliofunga siku 40. Lakini sisi tumekuja siku 30 kwa 29, ayama ma'du datin faman kana minkum maridan au ala safari. Kwa hivyo imepunguzwa, kunakuwa na deduction, namna kama hiyo. Kashtirati qatli nafsi litaubati min al-asyan, kwa mfano kushurutisha kujiua mwenyewe mtu, qatlu nafsi kwa ajili ya toba dhidi ya madhambi, kujiua au kuuliwa. Yaani ilikuwa mtu akitaka kutubu katika sheria za zamani, basi toba yake ni kuuliwa. Umefanya madhambi, jamani natubu, basi haya weka shingo. Wanakuja na panga wanakupiga, ndo kutubu. Kutubu manake kufa. Haya, siku hizi kutubu manake nini? Nani ukimwambia kutubu manake kufa atakubali wapi? Ilikuwa hivyo. Kutulu anfusakum, jiueni wenyewe. Nafikiri kwenye dini ya Baniani mpaka leo iko hivyo. Kwa mtu akifanya makosa makubwa anajiua, ndo toba yake. Sisi kwetu hakuna toba ya kujiua. Watu wanajiua kwa sababu nyingine. Watathiri thaubi, na kuitoharisha nguo iliyoingia najisi, biqat'i mawdhi najasa, kwa kukata eneo lenye najisi. Hiyo ilikuwa kwa Mayahudi, sijui kama mpaka leo, kwamba mfano nguo yako imeingia kinyesi, huwezi kuisalia tena hata ukiifua, labda ukate lile eneo lote lilokuwa limeingia kinyesi, utupe, utie kiraka, kitambaa chingine. Na ndio maana nguo zao za ibada zilikuwa zina viraka, unamuona kanzu lake viraka vitupu ndo anaosalia. Hizi za kawaida hazina viraka, lakini ile kufanyia ibada viraka, kwa sababu ikishaingia najisi si kukosha, ukate pale palipoingia najisi. Balaa, sijui chupi zilikuwa vipi. Sasa hiyo nayo ilikuwa sheria, imeondolewa, imekuwa sasa wepesi wake ni kukosha tu. Wa ijabi rubi mali fi zakati, na kupasa robo ya mali katika zaka. Ilikuwa zaka ni robo nzima ya mali kuliko hata vati, maana vati ni 20%, asilimia 20, robo ni asilimia 25. Ilikuwa asilimia 25 ya mali yako ndio zaka, robo. Kwenye Biblia ipo hiyo, robo ya mali, kutoa robo ya mali ndio zaka yao, robo 25. Hata sisi huku kuna 2.5, kuna 5, kuna 7.5 na mwisho 10. Hatuna zaidi. 20 ni khumsi ya rikazi. Khumsi ya rikazi ni ile ya makasiki na mahazina kwa jamhuri. Shia ipo khumsi, ndio sehemu ya zaka kwa khumsi, lakini bado ni asilimia 20 tu, si zaidi, haijafika robo. Hata hao Shia ambao ndio kiwango kikubwa kabisa cha utoaji ni khumsi, lakini bado ni asilimia 20 ambayo ni sawa sawa na VAT hii iliyowekwa na serikali. Lakini mwanzoni kwa Mayahudi kwao ilikuwa 25. Na machifu wa Kiarabu hali kadhalika walikuwa wanawatoza watu asilimia 25 ya mapato yao kuwalipa machifu. Wa zamani wa kabla Uislamu. Mpaka mmoja akamweleza kwa ushairi, lakal mirba'u fina wasafaya wa hukmuka wanashitatu walfudhulu. Wale machifu walikuwa na haki nyingi, Mmoja wanachukua robo ya kile kinachopatikana. Na viteule, yani vitu vizuri vizuri, anaweza kuja tu akakagua, akakiona kitu kizuri akakichukua tu, chochote kile chakoe. Chifu ana haki ya kuchukua. Hata mke akimwona mzuri anachukua chochote. Hata mtoto akimwona mtoto mzuri anasema huyu atakuwa wangu, anakunyang'anya. Na mengine hukmuka wanashitatu walfudhulu, walikuwa na mambo chukua. Tukitaka kusoma zama za ujahilia na maisha yao walioishi, ungeona we mama machifu wa kibedui walikuwa wakiishi namna gani, balaa tupu ziko tafrani. Kwa hivyo ikatoka kule kwenye robo kuja mwisho kwenye hiyo khumsi 20 na kuja hizi zaka 10, 7.5, 5 na 2 na 2.5. Kwa hivyo ikawa inashuka ili kumpa nafuu mtu wa chini. Wa butlani as-salati fi ghairi mawdi' ibadati al-makhsus, na kubatilisha sala katika eneo lisilokuwa la ibada makhsusi. Yani ilikuwa kama husali msikitini sala yako batili, hakuna kusali nyumbani, hakuna kusali popote, sala lazima ukasali msikitini tu basi. Wengine watuambia Mayahudi mpaka leo wako hivyo, hakuna sala nje ya hekalu lao, lazima ukasali hekaluni. Na kwa hivyo kama ulisafiri, ulipata shida, ukakaa miezi mitatu kusali, zote unadaiwa. Siku ukirudi unakwenda zako kukaa hekaluni usiku kucha, unazisali sala 1000, sala 500, kwa sababu huruhusiwi kuzisali pengine popote. Kwa hivyo uje ukazisali mle hata kwa baada ya siku 20, 30, lakini ndio ukasali mle mle. Kama ingekuwa hivyo sisi Waislamu, manake mtu kama alikuwa hajapata nafasi ya kusali, imempita sala msikitini hajawahi kuingia, basi anaiweka kwenye notebook yake, nadaiwa dhuhuri, nadaiwa Alafu siku akija anasema na dhuhuri 7 na alasiri 8 na magharibi 6, alafu sasa ndo anazipiga zote, anasukuma mpaka anamaliza raka kitako, ofwe nyonga inamuuma. Kwa kuzisali namna kama hiyo. Ilikuwa hivyo, lazima ikasaliwe ndani ya nyumba ile ile ya ibada, hamna kusali mahala pengine popote. Ndio maana Mtume sallam akasema ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, kwangu ardhi imefanywa msikiti na nitoharishi, popote pale naweza nikasali. Fa inama adrakatkum salatu fasallu, popote inapokukuteni sala basi nyie salini, kwangu mimi haiko hivyo katika ummati Muhammad. Na ndio maana tunasema Mtume sallam lazima tumsalie sana, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuja kwake imekuwa huruma kwetu sisi, dini ilikuwa ngumu sana, na bado kuna watu wanataka kuifanya ngumu pia, hii iliyopesishwa. Wa butlanu salati fi ghairi mawdhi ibadati almakhsusi, na kubatilisha sala katika eneo lisilokuwa la ibada makhsusi. Kwa hivyo haya yote yamebadilika na Uislamu umeyabadilisha. Imekuwa ni aina za rukhsa na nyingine ni naskhi, kufuta na vitu kama hivyo. Wal khulasa, na hitimisho la somo letu, anna rukhsata inda alhanafia, kwamba rukhsa kwa watu wa mtazamo wa madhhabi ya Abu Hanifa imma mubahun au wajibun, inakwenda namna mbili, ama ni mubaha ama ni wajibu. Ile rukhsa, rukhsa mubaha ni ipi? Ni ile ambayo ukitaka utaitumia, hukutaka utaacha, una khiari. Hiyo ndio rukhsa mubaha. Au wajib, itakayokuwa wajibu ni lazima uitumie, ukiacha kuitumia utakuwa umefanya makosa. Wakasamu rukhsata aidan, wakaigawa rukhsa vile vile ila rukhsati tarfihin wa rukhsati isqatin, katika rukhsa ya anasa na rukhsa ya kuondoa jukumu. Tarfihi, rafahia, manake ni anasa, ni burudani, ni starehe fulani, unapewa starehe tu. Kama vile mfano unakwenda safari, unaambiwa unaruhusiwa kupunguza ya raka 4 ukasali raka ngapi? Raka 2 upate kupumzika kwa sababu uko safarini na nini, ile wanaita rukhsatu tarfihin. Au kama uko safarini basi unaweza ukala mchana alafu utakuja kufunga siku nyingine. Hiyo tarfihi. Maana ukiambiwa usali kamili na ufunge ndani ya safari unaweza kupata mashaka, lakini si kwamba utaweza, utaweza. Kuna jamaa mmoja ndo kapanda meli, ile meli Ramadhani, alafu ilikuwa inatapisha kwelikweli. Akamwona shekhe, ruhusa kula. Akasema lile nini hicho kilichomo tumboni kinatoka, si bora nifunge tu. Maana sasa wewe unaruhusiwa kula halafu na meli inatapisha, sasa unakula nini? Si bora nifunge tu eh? Kwa hivyo haitumii ruhusa pale ya kula, kwa sababu anaona sababu ya kula hakuna. Wale wanaosema kutapisha kunapungua wao mtazamo wao mbali, lakini mtazamo walio wengi kutapisha hakufu, hasa kama hujajitapisha kwa makusudi ndio kabisa.
Haya, na watu wanaotoka Pemba kuja Unguja wazoefu sana wa habari hizi za kutapika kwenye meli wakati ule. Siku hizi alhamdulillah kidogo vyombo vina nafuu, lakini zamani hakuna Mpemba aliyekuja Unguja ambaye hakuwahi kutapika. Hatari. Na hapa vile kutoka hapa kwenda Pemba. Lakini kuna wakati na wakati, vipindi na vipindi. Saidi, tunakumbuka vizuri, lazima ulikuwa utapike. Nungu ndio penyewe kabisa. Kwamba sasa tushafika mahala hapa matapishini. Haya. Kwa hivyo hiyo anaieleza kwamba rukhsa ziko katika namna kama hiyo. Wa rukhsatu isqatin, na iko rukhsa ya kuondoa wajibu kabisa, wajibu unaondoka. Inaitwa rukhsa ya kudondosha au rukhsa ya kuondoa. Asqata maana yake amedondosha, saqata kadondoka. Isqati ya kudondosha inaudondoa ule wajibu, yani inauangusha. Atazifafanua. Wa rukhsatu atarfihi, na rukhsa ya anasa au ya kuliwaza, yakunu hukmu alazimati maa, itakuwa hukumu ya azimio pamoja na rukhsa hiyo bakia ni imebaki. Azimio tumesema ni ile sheria ya awali. Wa dalilu qa'iman, na hoja yake imesimama pale pale. Walakin rukhisa, lakini imeruhusiwa fi tarkihi, katika kuiacha takhfifan, kwa ajili ya kukuletea wepesi tu, anil mukallafi, huyo anayelazimishwa na sheria. Kwa hivyo piga mstari kwenye neno takhfifan. Takhfifan maana yake ndo kwa ajili, mafaulu li ajili, kwa ajili ya kuwepesisha tu. Kama bayanna fi nawi al-awwal, kama tubainisha katika ile aina ya kwanza, katalafudhi bilkufri inda likrahi, kama kuruhusiwa kutamka ukafiri wakati wa kulazimishwa, hiyo ni ruhusa, lakini unaweza kuchachamaa ukasema mimi sitamki, na ukafa shahidi, basi ngoma imekwisha. Na unaweza ukalegeza kamba ukatamka, lakini nia yako iko pale pale kwamba wewe ni Muislamu, ukapona. Kwa hivyo pamefanywa wepesi. Ingefanywa kuwa lazima uchachamae kwa ajili ya imani yako, wengine wasingeweza, kwa sababu imani zina daraja hizi. Tumefahamiana? Imani zina daraja. Mwingine akiwekewa panga kwenye shingo akaambiwa wewe Muislamu si Muislamu, akaulizwa kwani nikisema Muislamu mtanifanya nini? Mwambie tutakuchinja kama kuku. Mimi si Muislamu hata siku moja. Unaona, kwa sababu kuchinjwa kule hawezi kuvumilia kuchinjwa. Kila mmoja na uwezo wake wa kujenga uvumilivu. Kwa hivyo imekuja, Mwenyezi Mungu anawajua watu ni dhaifu, akailetea ruhusa kwamba ukisema hivi umepona, na ukisimama kwenye msimamo wako utakuwa umesimama imara. Hatari. Wa itlafi mali ghairi, na kuharibu mali ya mwingine. Maana hili nalo gumu, unaambiwa vunja nyumba ya mwenzio. Kama hujavunja nyumba ya mwenzio tutakuua. Utachechamaa useme ni weni sivunji nyumba yake. Au utaivunja alafu baadaye utamuomba radhi. Bwana, nilivunja kwa sababu nilikuwa naokoa maisha yangu. Sasa tuzungumzie malipo. Malipo kwani unadaiwa wewe? Atadaiwa yule aliyokulazimisha kuvunja. Kweli kuna maana mbili hapo. Lakini mimi sikusudii maana hiyo ya pili ya kuvunja kwa maana kumwingilia mke wa mwenzako. Kuivunja hii nyumba sasa kuibomoa. Ndio nilokusudia. Sawa mzee, asante sana. Wewe Mswahili mzuri sana. Au alfitri fi Ramadhana inda likrahi, au kufungua mchana wa Ramadhani wakati wa kulazimishwa. Ukaambiwa kula au tutakuua. Ukasema mimi sili, ni uweni na funga yangu. Sawa, umechachamaa. Lakini ukila ukapona ndio bora. Baadaye utakuja kufunga siku nyingine. Wa rukhsatul isqati, na rukhsa ya kudondosha ya kuondoa manake wajibu. La yakunu hukmu alazimati maha baqiyan, hukumu ile ya msingi ndio inaitwa azima, itakuwa haijabaki pamoja nayo. Kaibahati akli almaitati, kama uhalali wa kula kilichokufa, au shurbil khamri, au kunywa pombe, inda aljui shadidi, wakati wa njaa kali, au dhama shadidi, au kiu kali. Fa inna hurmata alakli au shurbi saqatat, kwani uharamu hapo wa kula hicho kilichokufa au kunywa hiyo pombe umeondoka. Hala litirari, wakati wa kulazimika. Ukilazimika hata ukila nguruwe hujala cha haramu, na hata ukinywa pombe hujanywa cha haramu, kama umelazimika. Sio kulazimishwa tu, kuna kulazimika na kulazimishwa. Kulazimishwa sio umelazimishwa ufanye hivyo. Kulazimika ndo tunasema umekwenda pahala una njaa ya kufa au una njaa ya kukuangusha na pana nguruwe, kakulazimisha nani? Sio umelazimika kwa sababu ya hiyo njaa yako. Kwa hivyo kuna kulazimishwa na mtu mwingine na kulazimika kwa mazingira ulionayo. Zote hizo zinakuondolea uharamu na vile vitu vinageuka kuwa halali kwako, si haramu.
Wadhahiri, na kinachoonekana wazi, alla maana lihadhi tafriqa, hakukuwa na maana ya ufafanuzi wote, wanasema uchambuzi wa Mahanafi, lianna nususa shar'iyata, kwa sababu dondoo za kisheria, lam tufarriq baina hali likrahi wa hali litrari, haijaonesha tofauti baina hali ya kulazimishwa na hali ya kulazimika. Zote ni hali moja tu hizo. Ukilazimishwa na mtu, ukilazimika kwa mazingira, yote ni mamoja hayo na itafaa tu. Lianna likraha naw'un min al-itrari, kwa sababu kulazimishwa tena ni aina ya kulazimika vile vile. Wa fil halataini, na katika hali zote hizo mbili za kulazimika au kulazimishwa, ubiha almahdhuru, cha haramu kimehalalishwa, kimehalalishwa cha haramu, almahdhuru cha haramu kimehalalishwa cha haramu, lidharura, kwa ajili ya dharura. Wa in kana rukhasu, wa inna kulla rukhasi, na hakika rukhsa zote shuriat, zimewekwa katika sheria, litarfihi, kwa ajili ya kuleta tarfihi, kuleta anasa, wa takhfifi, na kupunguza uzito, mabakai hukmi alhadri, pamoja na kubakia hukumu ya haramu. Wa dalilu, na hoja yake kwa pale pale, haijafutwa sheria, lakini huyu mtu ana mazingira maalum yanayomhusu. Kullu ma fil amri, lote katika jambo hili, annahu la ithma, piga mstari kwamba hakuna dhambi fi fi'li almahdhuri, katika kufanya cha haramu kwenye mazingira hayo yaliyosema. Hilo ndo jambo la msingi, kwamba yeye hatakuwa na dhambi anayafanya akilazimishwa, akilazimika, atakuwa hana nini? Hana dhambi katika mazingira hayo. Ndio maana dhambi anaiandika Mwenyezi Mungu na kawapa kazi malaika kuandika. Wala sisi hatuwezi kuchungulia daftari la thawabu wala dhambi hapa duniani. Ingekuwa tunaweza, yangekuja madhara makubwa sana. Na laitani ingekuwa dhambi na thawabu zinaandikwa na binadamu, madhara yake yako makubwa sana. Sasa kuna mtu kakaa tu anamwandikia dhambi mwenzake kwenye mawazo yake, yule motoni yule, yule toka hivi, yule toka hivi. Na kuna mwingine anajiandikia mwenyewe tu mithawabu. Kwa namna hii mimi nitakuwa na mji mzima peponi kule, majumba mangapi ya ghorofa, la kwanza la pili, anajiandikia tu. Mashaka makubwa. Alikuwa akisema kazi hizi niacheni mwenyewe, hamziwezi nyie, nimekuumbeni na ninajua ubinafsi wenu. Kawapa malaika kazi na yeye mwenyewe. Hata hao malaika kuna mengine hawayajui, atakwenda kuwaambia Mwenyezi Mungu, hili ondoeni, hili ongezeni, hamyajui. Kwa sababu kuna vitu vinacheza kwenye fikra ya mtu na Mwenyezi Mungu anavijua. Ndani ya fikra yake mtu vinacheza na Mwenyezi Mungu anavijua. Sasa malaika wao wanaandika vile vinavyojitokeza. Au mtu anaweza kuwa akasema jambo chafu, katukana, malaika washaandika. Alafu akaenda akakaa akatafakari, akatubu kwenye akili, ah, pale nilikosea, lakini hakusema. Mungu nisamehe. Haya, hao malaika wataandika vipi kwa katubia huko? Wakati wa malaika wao hawajui kilichomo ndani ya mawazo ya mtu, wanajua kile kilichotamkwa. Kwa malaika watabaki na daftari lina dhambi, lakini kwa Mwenyezi Mungu dhambi ile pengine kesha isamehe. Kwa hivyo malaika nao vile vile hawawezi kumaliza yote. Sikwambii sisi binadamu tunaotaka kuwahukumu binadamu wenzetu kwa dhambi na thawabu, wakati kumbe sisi ndo hatuna nafasi kabisa. Hao wenye nafasi ya kuandika dhambi na thawabu malaika, kuna mengine pia hawayajui. Twendeni njoo kusoma. Wa kaunu rukhsati, na kuwa rukhsa min anwa'i al-hukm al-wad'i, ni katika aina ya hukumu za kuwekeza, wadhihun, liko wazi kabisa, si katika ahkamu taklifia. Tumesoma kule kuna ahkamu taklifia na ahkamu wad'ia. Hii imeingia katika ahkamu wad'ia. Kwa nini? Lianna dharurata sababun fi ibahati al-hadri, kwa sababu dharura ni sababu katika kuhalalisha kilichokatazwa. Wa turuu al-udhri, na kuzuka kwa udhri. Turuu ni kuzuka, au taraa, wale watu wa fiqh wanakumbuka, au taraa najisun akhar, au taraa najisun akhar, au ikizuka najisi nyingine. Wa turuu al-udhri, na kuzuka kwa udhuru, sababu ni sababu fi.